Katika kila nyuma ya picha kuna story. Wengi wananifahamu kwa njia tofauti. Kuna wanaoniona katili, kuna wanaonihurumia, kuna wanaonipenda, kuna wanaonichukia. Wote huenda wako sahihi. But this is my life. Our life. Behind the Gram. Mom and daughter.
Hakikuwa kipindi rahisi, mamangu alikuwa mtu wa kulia muda wote kwa sababu yangu. Alijihisi ni mama mbaya na alidhani hii kitu yote iliniumiza. Ni kweli aliniumiza, lakini ameshaisha, sijui kwa nini haelewi. Kuna haja ya kwenda kwa therapist na ni jambo ambalo linahitajika kufanyika haraka sana. Halo.
Halo?
Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa.
Njema.
Mzima, sijui wewe.
Mimi niko poa. Niambie.
Hivi mama unamuelewa?
Kwa nini?
Maana nashangaa amekuja hapa alikuwa ameniletea chakula, ghafla anaanza kulia. Naambia sijui I'm sorry I failed you. Sijui watu wanakuona mtoto mbaya kwa sababu yangu, yani vitu kibao yani analia.
Nafikiri kutokana na haya mambo yanayoendelea.
Sasa lakini yeye ashapita, kwa nini yani anaanza tena kulia?
Anajisikia vibaya. Sasa unajua kama mama Paula, yaani mama kama mama lazima atakuwa anajisikia hivyo vibaya.
Yaani mi naona kama yuko sawa, nilikuwa hadi nawaza nimpeleke kwa therapist.
Kwa therapist tena?
Kwa sababu naona hayupo sawa yani, mara alie, mara akae na mawazo.
Hata ya mambo ya therapist atakubali kweli mwenzako? Kwa nini nisiongee naye kwanza?
Hata ukiongea naye yani haitobadilika naona, kwa sababu tumeanza kuongea naye kuanzia lini?
Umempata sasa therapist?
Hapana, ndo nilikuwa nimekupigia tushauriane kwanza, alafu ndo nijue.
Okay. Kama unafikiria hivyo ni kitu kizuri. Unajua sasa hivi kuna mambo ya mental health eh? Sio tukachukulia poa alafu ikamwathiri. Kama umewaza hivyo, nafikiri ni kitu kizuri. Sasa unampelekaje?
Sawa.
Unamshauri vipi hadi akubali kwenda?
Sijajua, yani ngoja nitafute kwanza, nikishampata alafu tupange mimi na wewe.
Okay. Kwanza utaniambia naye mmoja hivi pale Morocco.
Tunafanyaje? Haya, sawa.
Haya, poa.
Ah.
So kinachotokea sasa hivi ni kama vile Kajala anajilaumu. Unajua mama kama mama, kwa tukio ambalo lilitokea before la Paula, kitu ambacho alifanyiwa, she was supposed to be there for her daughter. Lakini Paula mwenyewe nilikuwa nikiongea naye, anasema yeye ameshamsamehe mama yake. Kajala alikuwa amini kabisa kwenye huo msamaha. So mara nyingi alikuwa anajifungia ndani, hataki kuongea, karibia wiki, hataki kuonana na mtu, analia tu peke yake, anakupigia simu saa 8 usiku, ana regret, yani najuta, najutia, naona aibu, sijui nitaweka wapi sura yangu. Kama alikuwa anataka kuchanganyikiwa. So kwa hili lililotokea, Paula na yeye mwenyewe lilikuwa linamchanganya sana. Kwa hiyo alinipigia simu kuniomba ushauri, mama, unaonaje tukimtafuta mwanasaikolojia? Kwa sababu Paula alihisi kabisa mama yake hayuko sawa, na mimi nilimwambia ni jambo zuri.
Oh, where are we going?
Are you okay?
Yes, I'm fine. Tunaenda wapi?
Kuna sehemu tunataka tuende. Kuna mtu unatakiwa ukaonane naye. Surprise.
What a surprise.
All the way from Canada. Kweli, twende utaona, just relax. Sehemu tu ya kawaida.
Naomba nini? Naomba bando.
Ha, wewe mimi mwenyewe nimetoka kujiunga hapa yani he. Sina. Kopa.
Ah, kukopa fine.
Mi sina.
Yaani nakopaje?
Na wewe mbona nikikwambiaga unitumie bado utumie?
Mbona tunaenda njia ya Sinza? Oh.
Mama just una maswali mengi yani.
Kwa hiyo na maswali mengi, umeniambia mtu anatoka Canada yuko Sinza anafanya nini?
He, kwani watu ambao wanatoka Canada wanatakiwa wawepo wapi? Masaki tu.
Sio.
Ana ofisi yake huko. Huko tunapoenda kwanza tunaweza tukachukua hata masaa 3 au 4.
Ah?
Nimekwambia mtu ametoka Canada.
Ah, sasa kama ametoka Canada masaa 3:80 namuona kalia wa nini? Kwa nini tumekuja hapa?
Naam. Ngoja tu nikwambie ukweli. Nimekuleta kwa therapist. Naona upo sawa.
Wameniona nataka kuchanganyikiwa, wameniona yani sielewi. Yani wamenikwaza, yani wanashindwa kuongea na mimi yani kama familia. Labda tukae tuongee, waniulize tatizo nini. Lakini wanapeleka vitu nje, yani mtu sio familia, ni mtu, ni therapist, mtu ambaye ni mtu baki. Are you serious?
Yeah, nimeona upo sawa na nimeona therapist anaweza kukusaidia.
I'm fine.
You're not okay.
What do you mean I'm not okay? Kuna kitu gani labda nimefanya? Kuna kitu nafanya kama niko chika.
Mimi ndo naona upo sawa na ndo maana nimekuleta hapa.
Deva, please, can we go back home? Naomba nini? Rudishe gari nyuma tena nyumbani.
Hapana.
What do you mean hapana? Yaani why?
Hamna kutoa gari hapa kwa sababu mimi si ndo nimekwambia uje. Mimi si ndo nimekuleta hapa.
Nimesema
Hapana, naomba unisikilize.
naomba twende nyumbani.
Naomba unisikilize.
What?
Ni Shigongo.
Shigongo kafanya nini?
I know you love him and you respect him. Na tayari nilikuwa nishamwambia kama nakuleta wewe hapa. Kwa hiyo kwa heshima yake naomba tu tushuke. Unaona naye hata for 10 minutes afu utaondoka.
Hata
Just do it for him, sio mimi.
Paula, you are supposed kuniambia mimi.
Kwa nini nikwambie?
Kwa sababu no.
Kwa sababu umekataa. Siwezi kukwambia na naona mtu yani haupo sawa, ukifa usingizini.
What do you mean?
No. Mimi naomba tushuke hata kwa dakika 10 uonane naye, ongee naye.
Lakini hivi vitu vinakuwa viko vya ndani. Kwa nini mpaka mtu kuongelea kwa outside kumwambia kitu?
Kwa sababu unajua yani unamwamini.
You are supposed kuniambia, unisikie mimi nasemaje.
I know you trust him.
Sawa, I trust him na hivyo na kila kitu, lakini ulibidi unishirikishe. So unanibeba tu unanileta.
Just calm down. Kwa sababu usingekubali, ona tu hapo yenyewe tayari usha panic. I'm sorry lakini naomba tu ushuke. It's for your own benefit. Mama. Mama. I'm sorry.
No, this is not fair.
Sasa why are you crying? I'm just trying to help you. You're not okay.
I'm fine.
Okay, nisamee mimi. Let's do this, please. Siwezi nikawa nimempigia mtu mzima afu tunafika hapa tu tunaondoka, amekaa anatusubiria hapa masaa yote. Mama, please. I'm sorry. Mama, naomba ushuke. Trust me, you'll thank me after here.
Ndio mnaona mtu ametoka Canada.
Unajua kama nakaa nje? Angalia hivyo, please tushuke. Never will be okay.
Karibuni.
Asante. Kuja kuonana na Shigongo.
Okay. Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Hot.
Nzuri.
Sio.
Nzima.
Umekuwa kadada. Sasa hivi
Poa, nzima.
na kwenu karibuni kids.
Nzuri.
He, miaka mingapi sijakuona?
Mungu.
Mengi kitoto linachokujaza ofisini kwangu hivi afu narudi ndani kwa mzee Steve.
Zamani sana.
Umekuza kabinti kubwa kabisa. Afu nikimwonaje kwenye picha naona kama mdada ni kubwa.
Picha tu hizo.
Kumbe katoto kabisa bado. Kevin, zima.
Poa.
How's it going? Happy?
Yeah.
Happy. I was like, maisha yanaendeleaje? Yeah, of course, kitu cha muhimu maishani hata kidogo ni kuwa na furaha. Sasa you need to be happy. Na kuwa na furaha sio kitu cha bahati, ni kitu cha kuamua. Kuwa na furaha. Niambie, mjukuu wangu.
Muleta mama.
Mimi ndio tamam.
Nisaidie kuongea naye. Naona hayupo sawa. Alafu naona anakuamini, anakupenda. Ndio maana nikakupigia ili nimlete. Naona hapa unaweza ukamsaidia. Hayupo sawa kabisa.
Ninamuona. Kweli, mamako rafiki yangu. Kwa vitu vyangu anavijua, kuna vitu vyake anavijua, mimi ambayo dunia nzima haijui. Hey, karibu. Tell me anything? Okay, I can guess. Sababu stori zako na mambo yakikuchanganyaga unajua mahali pa kukimbilia. Haya, hebu tuzungumze. What is going on? What's good? What's wrong? What's happened? You have lost weight. You can share anything with me. Si unajua. Unaongelea vitu na nini, share anything with me, then atasema sasa. Nikitaka akupisha na kutupisha. Lakini nikitaka endelee kuwepo, is but just tell me mimi na shit kwamba Shigongo anaenda kusaidia. What's going on? What's happening?
Niupishi. Haya.
Chukua nafasi.
Sawa.
Na tunaongea mambo ya kwetu. Ameondoka, niambie please. What's the problem? Nani amefanya nini? Nini kilikutokea? Au nayasoma au ni nini? Maana ilikuwa ni kutafuta nieleze hivi hasa ukweli hasa nini. Kwa sababu mimi najua utaniambia ukweli. Watu wengi wataongea vitu vingi, utasoma vitu vingi kuhusu wewe. Nilikuwa najua kuna kitu hakiko sawa. Sasa wewe niambie. Mtu ya binti alinipigia simu. Niambia nataka nimlete mama ongea naye. Sasa hebu niambie. Shida nini? Nini kimetokea kwenye ulimwengu wako?
Kikubwa mimi nahisi kama nimemkosea sana Paula.
Rather. Yaani hata sijui jinsi gani ya yeye kunisamehe.
Kwa sababu
Paula ananiangalia mimi kama mfano, mtu ambaye ananipenda. Always unajua siku zote tulikuwa ni mimi na yeye tokea mdogo. So mtu ambaye mimi nilimpeleka kama nilikuwa nasema nampenda, then akaja akamfanyia kile kitendo, then mimi nikaenda nikamrudia yule mtu kama nimembetray yeye. Inaniumiza. At least hata basi Hiyo kitu inge work out.
Kitu ya kumrudia.
Yeah.
Nani?
Huyo Harmonize.
Harmonize ndio.
Yeah. Kwa nahisi kama nimemkosea. Anaweza kawa anasema nimekusamea kwa sababu ni mama yake ananipenda, but sijui moyo, kwa sababu kuna siku alishawahi kunitamkia aliniambia unadhani mimi watoto wenzangu wote wananichukuliaje kwamba mimi nimeshia mwanamume na mamangu. Akaniambia hii itaendelea kunila maisha yangu yote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye anaweza kaa anaviongea ni kimoja kimoja, ndio unakuja unaelewa kwamba huyu mtu yani ameumia. Hivyo tu anaweza saa ingine akasema, yaani unawezaje kumsamehe mtu ambaye alitulaza polisi mimi na wewe, tena mimi yani nimelazwa polisi bila kosa, tumelazwa ndani, alafu umeenda umeoleana naye, kwa hiyo mimi sina maana kwako. Yeah.
Kwa hiyo ni about, ni juu ya Paula kukusamehe.
Yeah, na mimi mwenyewe siwezi kujisamehe pia. Nahisi kama nimefanya.
Yaani unahisi kwamba ulifanya kosa, ulimbetray, kama umembetray mtoto wako.
Yeah. Hata watu walionizunguka pia.
Watu wanaokupenda.
Hata wewe. Yeah.
Kingine? Okay. What exactly happened? Yaani je, ni kweli kwamba Harmonize alitoka na wewe na binti yako?
No. Wakati tupo tunaishi wote, mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Asha ninamuona tu mara nikimwona Paula, akimwona tu yeye anabadilika, anakasirika. Mimi nikamwambia ni wewe kwa nini unamkasirikia mtu ambaye yani hajafanya chochote, yani kwa nini? Yaani akimwona tu anaweza akaenda kachumbani akajifungia hivyo. Kwa hiyo mimi yani akili ya kuwaza au kufikiria kwamba labda ama anamsumbua nilikuwa sina. Kwa hiyo ikaenda siku tu Paula ilikuwa saa 1 usiku, kafungasha vitu kasema naenda kuishi kwa bibi, na kati ni kitu ambacho Paula hawezagi kukaa mbali na mimi. Mimi nikajua tu ananiletea drama. Nikaambia sawa. Kumbe kweli aliondoka akachukua bodaboda akaenda kwa mama. Alipata bodaboda usiku. Then mimi mama ananipigia, mbona mtoto amekuja huko analia sana? Nikamwambia mimi sijui, mimi niambia tena nitakuja kukaa kwa mama, mimi kwa bibi, mimi nikamwacha. Baada ya kama siku mbili akaniambia tunataka kwenda Moshi, mdogo wangu wa mwisho yule ndio anakaa Moshi. Tunataka kwenda Moshi kwa ajili ya Pasaka. Naenda mimi, bibi na yule mdogo wangu mwingine Keti. Tukatie ticket, mimi nikakata. Tunakumbuka ni wewe mwenyewe Harmonize ndo alikata ticket. Kwa hiyo wakasafiri. Kumbe hapo yani ndo yeye sasa ndo anamsumbua. Sasa alipokuwa hapo kule Paula ikabidi akashindwa, ikabidi amwadisie mama na wote wakajua ya.
Bibi yake.
Kwa mama akaa akipiga video call familia nzima wanamuona. Lakini yani hawaoni yeye, yani anawaonyesha. Kwa hiyo akaanza hivyo, anampigia usiku, then anamvulia nguo, anamuonyesha vitu ambavyo havieleweki. Yeah. Kwa hiyo mdogo wangu mmoja ndo akawa anachukua na rekodi na simu yake. Na rekodi na simu yake, na rekodi na simu yake. Yeah, ndio hicho kilichotokea.
Okay. Kwa mujibu wa Paula ni kwamba aliumizwa na kile kitendo cha wewe kurejea kwa Harmonize tena, ingawa ulikuwa unajua mambo yaliyotokea. Aha. Sasa mwisho wa siku mimi nataka kuzungumza kitu kimoja.
Moja, maisha ni lazima yaendelee. Mbili, you have to forgive yourself. Yaani lazima ujifunze kujisamehe wewe mwenyewe. Ujisamehe kwamba kwanza upate nafasi ya kuzungumza na Paula, najua umeshazungumza, lakini upate nafasi ya kuzungumza na Paula, lakini mwisho kabisa wewe ujisamehe mwenyewe. Useme kwamba ulikosea. Ulikosea, watu wengi wengi waliona kama ulikosea. Na, lakini wewe ni binadamu. Unajua kuna mtu anasema mapenzi sio hisia. Sawa, sio hisia tu peke yake, ni zaidi ya hisia. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba ilishatokea, wewe na binti yako lazima mkae mzungumze, upendo wako kwa Paula urejee, rejea rejeshe upendo kwa mama yake kama ilivyokuwa zamani. Yaani kimsingi lazima tufunge huo ukurasa. Lazima tufunge huo ukurasa, tuanze ukurasa mwingine. Ukiendelea kuishi kwenye hukumu, kujihukumia kwamba ulimkosea Paula, ulimkosea Mungu, ulijikosea wewe mwenyewe, ulikosea mama, ulikosea watu wanaokupenda, kwa kitendo cha wewe kurejea kwa mtu ambaye mna madai kwamba alikuwa anamsumbua binti yako, si ndio? Ukiendelea kuishi kwenye hukumu, utakuwa umejifunga pingu za miguu. Watu wote wanaoishi kwenye hukumu ni kama wamejifunga pingu za miguu. Hauwezi kwenda mbele na maisha. Ili uweze kwenda mbele na maisha, lazima ukubali kujisamehe na kuachana mizigo ya jana. Hakuna kosa kama kuingia leo na mizigo ya jana, alafu tena leo ulale, kesho amke asubuhi una mizigo ya jana. Haya mambo yametokea muda mrefu sana uliopita, si ndio? Lakini leo bado unalia, unalizwa na kitu kilichotokea huko nyuma, si ndio? Sasa cha msingi ni kwamba la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, yani you have to forgive yourself, ili ufungue pingu kwenye miguu. Ukiendelea kuishi hivi Kajala, unaendelea kulia leo, utakuwa unalia kesho, utakuwa unalia kesho kutwa, miaka inakwenda. Lazima ujisamehe, lazima kuwe kuanza ukurasa mpya, na Mungu huyu huyu tunayemwamini atafungua milango mingine mipya. Leo uko single, si ndio? Na kwa sababu swali lilikuwa lijaandikwa liendelee, si ndio? Mungu ametafuta jinsi ya kulimaliza. Kwa hiyo chukulia positive, sawa, kwamba Mungu ana sababu ya kwa nini, sawa, si swali limeshindwa kuendelea. Unaweza usijue hiyo sababu leo, lakini utakuja kuijua baadaye kwenye maisha yako, kama kumbe Mungu alikuwa anajaribu kunitoa pale, sawa, kwa sababu ya jambo hili. Sasa yatasemwa mengi, sawa. Kuna mtu atakuzungumza wewe vibaya kuhusu kurejea kwa Harmonize kijana wetu. Kuna watu watakuzungumza wewe vibaya kwamba wewe na nani na binti yako mlitembea na mtu mmoja. Kinachotusaidia sisi ulimwenguni ni ukweli. Kinachonisaidia mimi ni ukweli. Kama mimi ukiniambia mjinga, wakati mimi najua sio mjinga, siwezi kukasirika. Mimi nitakasirika kama ni mjinga. Si umeelewa? Kwa mtu akikwambia kwamba wewe K na binti yako mlitoka na huyo mtu na wewe unajua sio ukweli, sio? Wale sikusumbue. Kwa sababu watu watasema. Watanzania sisi na sio binadamu wote walivyo, ufanye kizuri watasema, ufanye kibaya watasema. Si ndio? Leo hii ukiamua kufanya kitu kizuri na ukakiposti mtandaoni, ukisoma comment unaweza usilale usiku mzima. Na umefanya kitu kizuri. Watu watakutukana, watakusema vibaya. Na mimi ushauri wangu kwako, sawa, kwenye chapter hii ya maisha ambayo umeianza, ikiwezekana usisome comment kabisa. Usisome comment. Mimi niliacha kusoma comment miaka 7 iliyopita. Siku moja nilisema nipost kitu kizuri, nitukana matusi, nimeweka kitu kizuri. Nikasema kuanzia leo, miaka 7 iliyopita, sitasoma comment. Nitapost kitu alafu sitasoma. Naishi kwenye ulimwengu wangu mdogo hivi, sawa? Yaani maisha yangu mimi hayategemei watu wamecomment nini kuhusu mimi. Unajua usipoangalia duniani hapa unaweza kujikuta ukafikiri watu wote wanakuchukia. Sawa? People, watu wanakupenda Kajala. Unaelewa? Watu wanakupenda.
Ukitaka kuamini unakupenda, tembea hapo barabarani sasa hivi utakutana na watu wangapi wanataka kupiga picha nawe. Lakini ukiishi maisha ya kufuata comment zimesema nini, waweza kukutukana watu 10 tu kadhani dunia nzima haikupendi. Sio? Kwa hiyo usiishi maisha ya kutegemea comment au likes au dislikes za kwenye Instagram. Wewe ishi maisha yako, unaishi maisha sahihi, unampendeza Mungu wako, basi. Swala la mjukuu wangu sawa, na wewe kaa chini, zungumza, as long as mnaufahamu ukweli, sawa. Moyo msisumbuke. Kichoko sasa hivi kwako, sio? Pambana na maisha. Pambana na maisha, tafuta pesa, you're still young, sawa? Be successful. Wanasema jinsi ya kumwadhibu mtu anayekuchukia ni massive success, si ndio? Succeed, yani. Fanikiwa, endesha gari nzuri zaidi alizokuwa unaendesha, sawa, ishi kwenye nyumba nzuri zaidi. Yaani ndio adhabu pekee. Kwa kikubwa, yani usisumbuke, ni kwamba fame ina muda, lakini significance ina last. Kwa hiyo wewe pambana, usisumbuke na usifuatilie. Sasa sio hivi huko sasa hivi ulipo hapo kila siku unafuatilia. Anafanya nini fulani, anafanya nini? Wewe ishi maisha yako. Nenda kanisani, muombe Mungu. Mungu aliyekuumba anajua hatima yako. Sawa. Iko siku utakuja kufurahi kwamba haya yote yalitokea. Unanielewa? Usiishi kwenye maumivu. Maumivu yatakurudisha nyuma. Kulia kila siku, nalia jana, nalia kesho, nalia kesho kutwa. Don't help. Forgive and continue. Pambana mwanangu, uwe na pesa. Mtoto wako ni Paula, si ndio? Rafiki yako mkubwa ni Paula. Mimi nimekaa na nyinyi pale wakati ofisi yangu iko pale Bamani. Nimekaa na Paula pale. Yaani wewe rafiki yako mkubwa ni mtoto, si ndio? Mtoto anahitaji upate msaada tu wa kisaikolojia. Ukiona kwamba hii haitoshi, sawa. Mimi nakubali pia kuna watu psychotherapists, sio watu ambao wanashughulika kabisa na mind za watu. Mimi natumia hekima Mungu kushauri na uzoefu wangu wa maisha. Tafuta counseling, tafuta counseling center, tafuta psychotherapist akucounsel jinsi ya kuhandle maumivu, sawa. Watu wote tuna mioyo, sawa, tuwezi kukataa. Nimalizie kwa kukwambia hivi, jambo lote ulilolizoea kulifanya, si ndio? Jambo lolote, iwe ni mapenzi, iwe ni sigara, iwe ni chochote kile ambacho kimesha kuwa habit, tabia yako ya kila siku, ukitaka kukiua, sawa, acha kufanya kwa siku 40. Siku 40 aliandika Tony Robbins, acha kufanya kwa siku ngapi? 40 days. Ukiacha, ukifasti kutoka kwenye tabia kwa siku 40, hicho kitu kinakufa. Kwa hiyo useme bana, mimi nataka kufast kutoka kwa, sitaki kumfikiria Shigongo kwa siku 40, au sitaki kumwaza mpenzi wangu wa zamani kwa siku 40. Andika kalenda yako ukutani na kuwa natiki siku moja moja. Leo sijampigia, sijampigia, sijampigia. Ukimaliza siku 40 utashangaa moyo wako umeanza kupona. Hakuna kitu kinaumiza kama mapenzi. Kwa mapenzi yanauma. In fact haitakiwa yatuue, lakini hatufi. Kwa hiyo kilichopo hapo ni nini? Fast from a person 40 days. Stop that character for 40 days. Ukiacha siku 40 mfululizo, upigi, sawa, wasiliane, utakuwa unapita kwenye wakati mgumu sana, lakini unapopita kwenye wakati mgumu una heal, baada ya muda moyo utapona. Kwa sababu Kajala huwezi kutembea ni mara ya kwanza unaingia kwenye situation kama hii. Huko nyuma pengine ushakuwa kuwa na kavulana wakati unakuwa kuwa hiyo sio. Lakini kalikuuma leo hii unakaongelea kama story ya kawaida. Ah, mimi nilikuwa na fulani. Mtu anafiwa na mama yake, sawa? Analia, anafikiri mwisho wa dunia umefika. Lakini miaka 5 baadaye anasema siku mama alipofariki, anasimulia huko anaongea kama kawaida. You will heal, utapona kabisa. Na utakuwa sawa na utakuwa unaongea kama story ya kawaida. Si ndio? That's it. Kubwa cha Mungu ni kwamba Mungu akubariki na akufanikishe. You should be very successful zaidi hapo ulipo financially. Sawa.
Mlee Paula, bado kazi ya kumlea Paula bado ipo. Ya kumlea, mlee vizuri Paula awe mama bora, good citizen wa taifa letu. Sawa. Nadhani tumeelewana. Kuna jingine?
Thank you.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose?
Love or family? I say put yourself in my shoes,